Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Katika jarida la Umoja wa Mataifa kutoka New York tulionayo hii leo ni kwamba baada ya vuta ni kuvute, hatimaye misaada ya kibinadamu iliyosubiriwa kwa udi na uvumba ya wasili Ghouta Mashariki. Na tutaelekea Darfur ambako wanajeshi wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa wa Tanzania wapongezwa. Na leo tutabisha hodi mashinani nchini Tanzania. Usiondoke. Na unaendelea kutufuatilia kupitia UNNews Kiswahili kwenye YouTube channel yetu. Karibu kwenye jarida la Umoja wa Mataifa kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Flora Nducha. Jumatatu ya leo ya Machi 5 tunaanza uchambuzi wetu na masuala ya Mashariki ya Kati. Hatimaye baada ya vuta ni kuvute ya muda mrefu, misaada ya kibinadamu ilikuwa ikisubiriwa kwa udi na uvumba na maelfu ya raia imewasili Ghouta Mashariki. Mashirika ya Umoja wa Mataifa yameingia na malori 46. Basi tupate taarifa zaidi na John Kibego.
Hii ni kwa mujibu wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP kupitia ujumbe wake kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter ambao umeonyesha msururu wa magari ya shirika hilo yakiingia katika eneo hilo ambalo bado linazingirwa na uasi. Msafara huo uliopelekwa ni wa chakula pamoja na vitu vingine vya msingi kwa ajili ya watu takriban 27,500. Jana Jumapili, Umoja wa Mataifa na wadau wengine wa misaada ulisema uko tayari kupeleka msaada wa Ghouta Mashariki kuanzia leo Jumatatu, na shehena imeshajazwa katika malori 46 ikiwemo lishe kwa watoto na vifaa vya afya. Mratibu wa misaada nchini SYRIA na mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini humo Ali Al-Zatari jana amesema kikosi chake kiko tayari kwa kazi hiyo. Eneo la Ghouta Mashariki ambalo limeelezwa na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kama ni jahannam duniani limekuwa likizingirwa na majeshi ya serikali kwa muda mrefu likiwa na takribani watu 400,000. Shirika la kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA limesema UN pamoja na wadau wake wamepokea ruksa ya kupeleka misaada kusaidia watu 70,000 mjini Duma na kuongeza kuwa misaada iliyosalia itapelekwa huko Machi 8.
Tumulike sasa masuala ya amani na usalama. Serikali ya Tanzania na wanajeshi wa jeshi lake la ulinzi na usalama wamepongezwa na Umoja wa Mataifa, na hii ni kutokana na kudumisha amani ndani na nje na hususan kwenye jimbo la Darfur huko nchini Sudan. Tupate maelezo kamili na Assumpta Massoi.
Pongezi hizo zimetolewa Jumatatu na mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja Mataifa kwa ajili ya watoto kwenye vita vya silaha Bi Virginia Gamba alipokuwa katika ziara kukagua miradi ya watoto kwenye vijiji vya Shangil Tobaya vinavyolindwa na vikosi kutoka Tanzania kupitia mpango wa kulinda amani wa pamoja wa Umoja wa Mataifa na Muungano wa Afrika Darfur huko Sudan, UNAMID. Amesema mafanikio ya vikosi vya Tanzania huko Darfur ni kielelezo tosha cha kazi nzuri ya jeshi la nchi ndani na nje ya mipaka yake inayotokana na msingi wa amani uliojengeka kwa muda mrefu, jambo ambalo linapaswa kupongezwa.
Tanzania ni mfano wa kuigwa, na nichukue fursa hii adhimu kuwapongeza wananchi wa Tanzania, serikali ya Tanzania na jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania kwa kazi nzuri wanayoifanya katika kuilinda amani. Najivunia kujiita rafiki wa Tanzania.
Bi Gamba pia alipata fursa ya kuzungumza na walinda amani wa Tanzania katika kambi ya Shangil Tobaya na kuwahimiza wananchi wa Sudan kuwasha mwenge wa amani kama uliowashwa na Tanzania juu ya mlima Kilimanjaro.
Tanzania kuna usemi maarufu wanaosema wanaweka mwenge juu ya mlima Kilimanjaro kuangazia Afrika nzima. Kama mnataka amani na maendeleo, Sudan wanapaswa kuwasha mwanga utakaoangazia watoto wa Sudan ili waishi kwa amani.
Punde tutakuletea taarifa kutoka mashinani. Unasikia maoni mbalimbali kuhusiana na Umoja wa Mataifa kutoka sehemu mbalimbali za dunia hii. Usiende mbali. Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika muonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Unaendelea kutufuatilia katika news za Umoja wa Mataifa kutoka hapa New York, Marekani kupitia UNNews Kiswahili YouTube channel yetu. Mimi ni Flora Nducha. Sasa tunaelekea nchini Libya ambako mashirika ya Umoja wa Mataifa yameshikamana kuhakikisha yanawarejesha nyumbani kwa hiari maelfu ya wahamiaji na wakimbizi walioko nchini Libya. Leo lile la kuhudumia wakimbizi UNHCR na IOM wameanza zoezi hilo na kufanikiwa kuwarejesha wahamiaji 16,000. Maelezo kamili na Selina Cherobon.
Mpango huo wa kurudi nyumbani kwa hiari uliotangazwa rasmi na viongozi kutoka UNHCR ambaye ni kamishna mkuu wa wakimbizi Bwana Turk, mkurugenzi mkuu wa IOM William Lacy Swing na mjumbe wa Muungano wa Afrika El Fadil ulitangazwa Disemba mwaka jana kwa msaada wa Muungano wa Ulaya EU, Umoja wa Afrika AU na Umoja wa Mataifa. Tayari umefanikiwa kuwahamisha wakimbizi 3,800 wanaohitaji ulinzi kutoka Libya na kwenda kwenye kambi ya mpito Chad na wengine kupewa hifadhi ya kudumu katika nchi ya tatu. EU imetoa kiasi cha euro milioni 115 ili kufanikisha zoezi hilo la kusafirisha wakimbizi wanaopewa hifadhi ya kudumu katika nchi ya tatu na kuwawezesha wale wanaorudi kwa hiari kuanza maisha mapya punde wanapofika makwao. Mwaka jana kupitia azimio la Abidjan, Umoja wa Mataifa, EU na AU waliweka bayana mikakati ya kuwawezesha wakimbizi kurudi kwa hiari na pia kutafutiwa hifadhi ya kudumu katika nchi ya tatu.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.
Na kama nilivyokuahidi, sasa tunaelekea mashinani, tunabisha hodi Tanzania. Kulikuwa na kongamano la kimataifa la vijana kwa mwaka 2018. Vijana mbalimbali walihudhuria, mmojawapo ni huyu, anaeleza sasa lengo lake ni nini, amerejea nyumbani.
Majina yangu ni Rahma Abdalla, mshiriki wa ECOSOC 2018. ECOSOC Forum tumejifunza mambo mengi sana, lakini vile vile tumegundua matatizo makuu yanayoyakumba vijana duniani kote, nayo ni ukosefu wa ajira, lakini kingine ni rushwa katika nchi za Afrika. Kama vijana tuliotoka ECOSOC tumeandaa mkakati wa kufanya kazi na vijana katika maeneo tofauti tofauti nchini kuhakikisha kwamba tunatekeleza na kuleta ufumbuzi katika matatizo yanayokumba jamii husika. Lakini vile vile ni kushirikiana na vijana wengine kuhakikisha juhudi zao katika kudhibiti au ku-implement SDGs zinajulikana zaidi. Kingine ni kufanya kazi kushirikiana na serikali, lakini vile vile kushirikiana na UnitedNations Tanzania kuhakikisha kwamba vijana wanapata nafasi ya kuelezea au kutoa matatizo yao na kupata kutoa ushauri cha nini kifanyike kwenye sera.
Shukrani sana Rahma Abdalla kutoka Tanzania, tunatakia kila la heri. Basi kwa maoni hayo, nami sina budi ya kukunja jamvi la jarida kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa hapa New York, Marekani. Jarida lingine litakujia kesho Jumanne. Mimi ni Flora Nducha, usikose kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw na subscribe kwenye UNNews Kiswahili YouTube channel yetu. Asante kwa sasa, kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.